Gangana Info Channel. Subscribe now.
Maongezi hivi mawili matatu na Mama Kanumba. Kabla maongezi haya alisema sasa hivi tumebarikiwa sana, hakuna joto kabisa. Pengine hii ni hali nzuri sana katika maisha ya binadamu pasipokuwa na joto sasa katika jiji la Dar es Salaam.
Kwa kweli hali hii ni nzuri sana, hakuna joto, yani ni hali ya kawaida, hakuna joto, hakuna baridi sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa miaka yote nilikaa Dar es Salaam, mwaka huu nauona ni wa kipekee.
Safi sana. Tunataka tuendelee kuongea kidogo kuhusiana na wewe kujihusisha kwenye filamu. Of course zipo filamu kadhaa ambazo umezihusisha wewe. Lakini kama ulianza zamani, haikuwahi kutokea kabisa kushawishika kufanya kazi kidogo na marehemu mtoto wako kipindi hiko enzi za uhai wake?
Kwanza mimi nilikuwa nacheza sekondari, nimecheza sana mpaka nikawa napata tunzo nikiwa sekondari. Lakini wakati ule maigizo yalikuwa hayana faida, yani kama kujifurahisha. Baada ya pale nikafanya kazi benki, nikawa mama wa familia. Kwa hiyo mambo nikawa nimeacha. Lakini ile mbegu iliyokuwa ndani yangu ikaota kwa mwanangu. Kwa hiyo alivyoanza yeye, na namshukuru mwanangu apumzike kwa amani, akaniambia mama, sasa pumzika. Umehangaika sana kutulea, kutusomesha, sasa ni wakati wako wa kula matunda. Mbegu uliopanda sasa imeota, uanze kuchuma matunda. Lakini Mungu akampenda zaidi. Kwa hiyo sio kusema nimeanza kuigiza au kwa nini hakunihusisha. Kanumba alikuwa hataki nipate shida. Anasema umefanya kazi yako, umestaafu, sasa mama pumzika.
Yeye alitafsiri kama kupata shida, lakini kama sanaa ipo, sanaa ipo tu. Ukisema mwanangu nataka tu tufanye tu filamu moja hivi.
Mwanangu alikuwa hapendi. Yaani nashindwa kueleza, mwanangu alikuwa ananipenda sana sana sana. Na sijui kwa aliko kama huwa wanaona, anaona kweli mama sasa imebidi awe hivyo ili aweze kuishi.
Tunaamini hiko waliopo huko wanatuona hata hiki ambacho tunakifanya hiki. Sasa umeingia sasa kwenye game. Ni kwamba ni direct njia ya wewe kupata fedha ya kujitafutia mahitaji, ndio sababu kubwa kurudi kwenye game.
Mbali ya hiyo, mimi ilikuwa ni kipaji changu na nimefanya kazi, nimestaafu. Sasa nikaona nisikae idle, bado na nguvu na mwanangu ametangulia mbele za haki. Kwa nini nisiendeleze? Kwa hiyo nikaendeleza. Of course ni moja wapo ya ajira. Sio kusema nikicheza silipwi, nalipwa. Kwa hiyo ni moja ya njia hapo ya ajira. Nimestaafu baada ya kukaa idle, nafanya mazoezi.
Na itaendelea tu mpaka hapo pengine nguvu zitakapokuwa hazipo.
Of course nitaendelea hivi mpaka nguvu zitakaponiishia ndo nitaacha. Nakumbuka mwanangu marehemu Steven Charles Kanumba alikuwa na neno moja, anasema mama, mimi nitaigiza mpaka kifo kitakaponichukua. Hata uzee wangu nitakuwa naigiza, kwa vile ni kazi ninayoipenda. Sasa na mimi hii kazi nilikuwa naipenda tangu nikiwa mdogo shuleni. Sasa Mungu kairudisha tena kwangu. Kwa hiyo nitaendelea nayo mpaka Mungu atakaponichukua.
Inaonekana familia yenu ama ukoo wenu kuna damu hiyo ya uigizaji sana, eh?
Mimi nikikupa historia yangu, marehemu mama yangu alikuwa hakusoma, lakini alikuwa mcheza ngoma kiasi kwamba shangazi yangu ambaye ni wifi yake alimtamani kutokana na zile ngoma, akasema huyu binti aolewe na kaka yangu. Kwa hiyo nafikiri kipaji kimo na chimbuko lake linatoka mbali.
Filamu ambayo ilimpa Lulu tuzo nawe uliweza kushiriki. Zilikuja, asante, shukran sana mama kwa kufanikisha hilo.
Naomba hilo tumwachie Mungu. Tuliache kama lilivyo. Wazungu wanasema no comment.
Imekuwa ni mama ambaye umepata mitihani mingi sana. Kila mtu anafiwa, lakini kuna ile kipenzi chako mwenyewe na kila mtu ukimgusa ana lake. Anasema mimi ndo nina uchungu baada ya kuondokewa na babu yangu kwa sababu ni babu. Mwingine anasema mimi nina uchungu kutokana na mwanangu. Maisha yalikuwa na misukosuko sana. Na hivi karibuni karibuni tu hapa miezi kadhaa ulimpoteza ambaye alikuwa mzazi mwenza wako. Maisha sasa hivi yatakuwaje sasa katika mafikirio yako, ama Mungu ameshajalia nguvu ipo na tunaendelea kusonga la maisha?
Kwanza naomba wote wapumzike kwa amani. Lakini pili kingine, mimi mzazi mwenza alikuwa anisaidii chochote. Kwa hiyo kuondoka kwake au kuwepo kwake kwangu mimi naona ni sawa. Kwa hiyo
Hapo katikati watu wengine walitafsiri pengine vibaya kusema mama anajitokeza sana kwenye vyombo vya habari kulalamika labda maisha, msaada nini. Ile ilikuweka kwenye wakati mgumu, na sasa hivi pengine labda ndio maana ukaamua utulie, uachane na hizi mambo za kwenda kwenye vyombo vya habari kulalamika hayo maisha ambayo ulikuwa umeishi baada ya mwanao kufariki.
Kwanza cha kwanza, mi sijawahi kwenda kwenye vyombo vya habari. Ni kama hivyo ulivyokuja kunioji. Unajua mdomo ni haki yako, haulipii vati wala TRA wala nini. Kwa hiyo mtu anaweza akazungumza lolote na mtu mwingine anaweza akakuchukia kutokana na maneno ya mtu ya kuambiwa. Mimi kwenda kwenye vyombo vya habari, mimi sio mshamba, shule nimeenda na washukuru wazazi wangu. Kwa hiyo mimi kwenda vyombo vya habari kwangu mimi ni kawaida, ni kama ulivyonioji wewe. Sasa nikizungumza mtu mwingine anatafuta sijui kiki sijui nini, atakupaka mavi. Kwa vile mimi ni binadamu, mti mwenye matunda ndio upigwa mawe, nayapokea na nayakubali na nawashukuru.
Filamu zimebadilika sasa hivi, nyingi zinakwenda kwenye series hivi. Pana ugumu sana kuliko kufanya filamu moja, na hamuoni kwamba mnapoteza mashabiki wale wa filamu moja moja hivi? Mnalazimisha sasa watu wakae kwenye TV wafuatilie ile moja kuliko ile ya nimeangalia filamu moja imeisha, part 1 part 2 imeisha.
Mimi naona ni kama fashion. Unavaa nguo hii, ikija fashion nyingine unaiweka kando, unaanza hii. Kwa hiyo mimi naona ni sawa, filamu zipo na tamthilia zipo.
Series zinakaa muda mrefu sana, pengine mtu anaweza akakaa akaigiza miaka hata 6 5 kwa series moja.
Kwa Tanzania bado. Bado hatujawa kama Isidingo. Ila tukifikia huko well and good. Tutashukuru kwamba sasa tumetoka sehemu fulani tumeenda sehemu fulani. Lakini na filamu bado zipo.
Mama, nikushukuru sana, asante sana.
Mimi naiomba serikali yetu awamu hii ituangalie wasanii. Waweze kujua jinsi msanii anapocheza, anapofanya haki zake ni nini. Na nilikuwa naomba tungekuwa tunaitwa hata semina, tunaelezwa utaratibu, haki yako inakwenda hivi, na badala ya kusubiri mambo yameshaharibika ndo msanii anaanza kwenda kushtaki, mwingine nauli huna, mwingine nini. Mimi naomba sasa hivi, na nashukuru tumepata na nani, mwana FA ni msanii, amekuwa mbunge, Richi amekuwa diwani. Kwa hiyo nafikiri wale kwa vile wanaelewa, wameanzia huku, nafikiri watatutetea vyema.
Lakini sasa kilio hiko cha wasanii wamekuwa wengi, wamekuwa hivi kulialia, na hapa mwisho mwisho umetoa sana sapoti kwa serikali. Ni imani kwamba mambo yanakwenda kuwa vizuri pengine hivi.
Kwanza nimesahau kuishukuru serikali yangu. Mimi nashukuru serikali yangu ilinitetea, angalau nikapata kidogo cha kunifuta machozi. Maana wakati ule nilikuwa naangalia movies za Kanumba nalia, wanaofaidi ni wengine. Lakini sasa hivi at least namshukuru Mwenyezi Mungu na
Kwa system nzuri ya kupata filamu zinavyoendelea.
haki yangu kidogo ninaipata. Yaani naikubali serikali ya awamu ya 5. Naomba Mungu ambariki rais wetu, abariki waziri wa michezo atakayechaguliwa, na yule alokuwepo naye namshukuru, manake yeye ndiye alilianzisha na akalimaliza. Asanteni.
Asante mama.
Haya.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.